Ola, imani inatenda kazi kwa upendo. Naendelea na hiki kipengele kwa kuangazia zaidi eneo la huduma. Imani inatenda kazi kwa upendo. Yaani kwa mfano wewe ni mtu unayefanya huduma. Kwa nini unafanya huduma? Mengo niachane na watu. Yaani nikuulize tu wewe hapo kwamba kwa nini unafanya huduma? Watu wengine hapa wananitazama na kusema wewe ni nani aliyekufanya ukafundisha hapo? Umesomea chuo gani? Nani aliyekuruhusu kuhudumu? Swali linafanana sana na maswali ya Mafarisayo waliomuuliza Yesu. Walimuuliza kwa nguvu gani? Ni kwa mamlaka gani unafanya haya mambo unayoyafanya? Yesu akawauliza akawaambia, na mimi nitawauliza swali. Je, ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu au ulitoka kwa wanadamu? Walishindwa kujibu lile swali. Mamlaka inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Haikutosha, siku nyingine wakawauliza Petro na Yohana, wakawaambia ni kwa jina gani na kwa nguvu gani mnafanya mambo haya? Hakusema kwa jina la dhehebu letu, hakusema kwa jina la kanisa letu, walisema ni kwa jina la Yesu tunafanya mambo haya. Kumbuka kwamba sisi wote ni wahitaji katika hali ya mwili, sisi wote ni wahitaji. We are all broken, broken vessels. Kuna vitu vingi tu hatuvijui, ndio maana hatuvifanyi. Na yani hujui, kwa hiyo utafanyaje kitu ambacho hukijui? Kwa hiyo ili uweze kuhudumu sasa ni lazima uwe na upendo. Yaani hapa ningependa kurudi pale ambapo Mtume Petro alikutana na Yesu baada ya kufufuka kwa Yesu. Mtume Petro alikuwa ni miongoni mwa wale mitume 12. Actually alikuwa ni miongoni mwa mitume wa kwanza kabisa ambao Yesu aliwa recruit. Kama ile kazi yake ilikuwa ni ajira, basi Yesu aliwaajiri mwanzo mwanzo sana. Ni watu walioajiriwa mwanzo mwanzo sana. Mtume Petro. Sasa alipoingizwa kwenye kundi la mitume wakafika 12. Waliishi na Bwana Yesu kwa miaka 3. Siku Yesu alipokamatwa, Mtume Petro alikuwa na upanga wake pale, alitaka kumkata shingo mmoja kati ya wale wanafunzi wa kuhani mkuu. Alafu huwa anajiuliza, Bwana Yesu mwenyewe alimruhusu, alimwambia mna upanga hapo? Yeah, sasa mwenye upanga awe nao, kila mmoja na upanga wake. Petro akasema ninao mmoja hapo, akasema inatosha. Kwa hiyo nashangaa sasa ilikuwaje baadaye baada ya tukio lile la kutaka kumfyeka shingo jamaa kushindikana, Yesu akamwambia rudisha upanga wako kwenye ala yako. Labda alikuwa anaongelea kitu kingine ambacho sikijui. Lakini nirudi kwenye mantiki, ni kwamba Mtume Petro alimkana Yesu mara tatu. Mkana kabisa mara tatu. Mwingine alomkana Yesu, yeye alimuuza kabisa Yesu, anaitwa Yuda. Alimpiga bei Yesu. Lakini tofauti kati ya Petro na Yuda ni kwamba Yuda alijiua, alijihukumu mwenyewe. Hakumwamini Yesu, hakuamini kama Yesu anaweza kumsamehe. Narudia tena hapo, hilo ni swala, yani ni swala nyeti kweli kweli. Mtu unaweza ukakosea ukaanza kujihukumu na kujiponda na kujipiga na kufanya yote hayo. Hayo unayoyafanya, unajua maana yake nini? Maana yake huamini kama Yesu anaweza kukusamehe. Huamini kama ile sadaka ya Yesu inatosha, kama ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inatosha kukuweka huru. Huamini. Na hiyo ni mbaya sana. Ni mbaya, maana yake unamfanya Yesu kuwa hakufanya kitu chochote. Tena unaweza ukawa na nia nzuri kabisa, lakini hujui. Haitoshi kuwa tu na nia nzuri, unatakiwa kufahamu hasa mambo ya msingi. Yesu alikusamehe. Wewe hukufanya lolote ili Yesu akusamehe. Ulichochangia wewe ni dhambi tu, ni udhaifu wako. Kwa leo ukifanya udhaifu haimshangazi Yesu. Ukifanya kitu kiovu, Yesu hashangai. Alikwisha lipia kile kitu ambacho unakifanya leo. Kwa hiyo harakisha sana kutengeneza pamoja na yeye. Mwambie Bwana, yani vile ulivyonikuta, yani nimefanya, nimekosea Bwana Yesu.
Ninaleta haya makosa yangu kwako, nisaidie. Mimi siwezi, yani nimeshindwa vile vile. Na najua kwamba ulikwisha kunisamehe. Ile damu yako inanena mema kwa ajili yangu. Maovu na mapungufu yangu yote yalikwisha samehewa. Basi ndio ukweli huo, kwamba kuna kitu utafanya wewe ili Yesu akusamehe. Hakuna kitu utakachofanya. Wewe unachochangia tu ni kuyapeleka yale makosa na mapungufu yake kwake, kwamba Bwana nimekosea, Bwana Yesu nimekosea, wewe uko sahihi, mimi kosea kabisa. Yaani mimi nimekuwa sina akili kabisa kwa kufanya haya mambo. Sikutumia kabisa akili ya Kristo, nimetumia mwili tu, nilikuwa mwilini tu. Nisamehe Bwana, na najua ulishanisamehe, ninapokea ule msamaha wako. Basi kwani unavyojipiga piga vile unajuaje kwamba kakusamehe? Sababu mtu anaweza akasema sasa unajuaje kwamba amekwisha kukusamehe? Kwa sababu neno limesema hivyo. Lile neno nukta limemaliza kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yake yote. Alikufa msalabani akaiondoa dhambi yako hapa ulimwenguni, hata ile ya utakayoifanya miaka 10 ijayo alikwisha kuiondoa. Alikufa kwa ajili ya hiyo, maana ilimpasa kufa kwa ajili ya hiyo. Kama unasema inabidi uumie sana ili aiondoe, maana yake inabidi afe tena, naye hatakufa tena, alishakufa mara moja basi. Okay. Kwa hiyo ni Yuda sasa. Yuda yeye akaona, mimi bwana sistahili msamaha wa Yesu kama watu wengi wanavyofanya. Cha muhimu ni lazima ukubali kwamba Yesu alikwisha kukusamehe. Ujisamehe na wewe mwenyewe, lakini ukimbie kutoka katika yale mambo yaliyokufanya ukosee. Uyaache kabisa. Uwe tayari kuacha vyote. Beba msalaba wako, mfate Yesu sasa. Ndicho kinachohitajika. Usiwahukumu watu. Okay. Petro yeye alivyomkana Yesu mara tatu, kwenye Biblia haionyeshi kama Petro alitubu. Hakuna sehemu inaonyesha kwamba Petro alitubu. Yesu alipofufuka akawatokea wakiwa wanavua samaki, walikuwa wameshaachana na Yesu, wanasema twenzetu ni kuvua huko, hatujui habari ya Yesu. Wameenda zao kuvua. Baada ya kuvua wanaendelea kuvua, akawatokea. Akawaambia, wanangu, mmepata chochote hapo? Hamna. Akamwambia, pelekeni nyavu upande fulani huko mtapata samaki. Wakapeleka kule nyavu, wakapata samaki wa kutosha. Wakagundua yule anayosema aliwaelekeza, aliwapa lile agizo ni nani? Ni Yesu. Petro akaruka kwenye maji akasemaje unajua? Akasema, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mtu muovu. Hilo nalo sio zuri, sio neno zuri. Je, Yesu anakuita we muovu? Basi Yesu akamwita Petro akamwambia, nifuate. Akamwambia Petro, unanipenda mimi kuliko hawa wengine? Petro akasema, nakupenda. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hilo hilo. Lakini jinsi alivyokuwa akiendelea kulitafakari lile neno la Bwana Yesu liliingia moyoni. Upendo aliokuwa anautafuta Yesu sio upendo wake Petro. Upendo wake Petro ulikuwa ni wa kumchinja yule mtu. Alivyoshindwa akaingiwa na hofu, akaanza kukimbia. Upendo wake ulikuwa umeisha pale, hakuweza kumtanguliza Yesu. Akaanza kutetemeka na kuwaogopa wale makuhani, akawaogopa watu. Huo ni upendo wa kibinadamu, wa kiutu tu kabisa. Ulishindwa. Lakini Yesu hakumwambia, mbona ulikutubu Petro? Mbona hukuungama dhambi zako? Mbona hukukiri makosa yako? Hebu kiri makosa yako kwanza. Alimwambia, je, unanipenda? Unao upendo wangu sasa? Sina. Yesu akampa upendo wake Petro. Akampa upendo wake yeye Yesu kwa Petro kwamba mimi nilikufa kwa ajili yako. Nimeshinda hata kule kunikataa kwako kule, nimekushinda. Ninakukubali. Wewe ulinikataa, ninakukubali. Ninakupenda. Lisha kondoo zangu. Ukiwa na hiyo unaweza kulisha kondoo zangu. Ukiwa na kibali changu mimi, ukiwa umekubalika na mimi moyoni mwako, yani umeamini kwamba mimi ninakukubali. Sio kwa sababu ya wewe, sio kwa sababu ya wewe, kwa sababu wewe ulishindwa hata kunikiri mbele za wale watu pale walivyokuuliza, ulikataa, ukatoa na matusi. Ulishindwa wewe kunikiri.
Lakini mimi ninakukubali, sio kwa sababu ya kunikiri kwako au kutokunikiri kwako. Ninakukubali kwa sababu nilikufa kwa ajili yako. Wewe una thamani kuliko mimi. Ndicho Yesu alichokuwa akimwambia Petro. Petro akalia kwa uchungu pale. Hakulia, alinung'unika, alisikitika sana. Akakumbuka sababu iliyomfanya Yesu aseme vile mara tatu. Ya Bwana, wewe wajua. Nikiendeleza kidogo kwenye hayo maneno, anasema wewe wajua nimekukana mara tatu. Siwezi kukupenda, wewe unaujua moyo wangu Bwana. Ndiyo mioyo yetu wote. Hatuna uwezo, hatuna ule upendo wa Mungu. Tunauhitaji kutoka kwa Mungu wakati wote. Tunahitaji kuupokea kutoka kwa Mungu, na tunaupokea kwa imani. Tunaamini kwamba Mungu anatupenda. Tunaamini kwanza kwamba Mungu alitupenda kwanza. Hayo mengine yote yatatokea kwa sababu Mungu anatupenda. Kwa hata kama unaenda kufanya huduma, unakwenda kufanya huduma kwa sababu Mungu anakupenda wewe. Haufanyi huduma kwa sababu umelazimika kufanya huduma, kwa sababu umesukumwa kufanya huduma. Kuna watu ndivyo wanavyofanya huduma. Anasema nisipofanya hii huduma nitapigwa mimi. Utapigwa na nani? Mungu anakutaka wewe zaidi kuliko wewe kwenda kufanya huduma. Mungu anakupenda zaidi kuliko wewe kwenda kufanya huduma. Kwanza wewe huwezi kufanya huduma yoyote, utafanya huduma kwa nguvu zako. Unaweza, una chochote wewe cha kuwapa watu? Huna. Ni lazima ukipokee kutoka kwa Mungu. Ndio huo upendo wa Kristo. Ndipo unaweza kwenda kufanya huduma. Unaweza kuwalisha kondoo zangu kama umepokea upendo wangu. Anasema upendo wangu ni mkuu. Hakuna pendo lililo kuu kuliko hili la mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ndio huo upendo ambao unahitajika wa kwako wewe ili kwenda kuwahudumia wengine. Otherwise utawadharau, utawabagua, utawadhihaki, utawatenga, utawatazama kwa maumbo ya mwilini tu, utawahukumu kwa maneno wanayoyasema, utawahukumu kwa mavazi wanayoyavaa, kwa jinsi wanavyotembea, kwa madhehebu yao. Usema, yule si wa nani dhehebu lile pale, huwa hawaokoki hao. Sio upendo huo. Hiyo ni husuda tu na kiburi na majivuno ambavyo havitoki kwa Mungu. Hivyo huwa ni vya Ibilisi. Mungu anakupenda sana.